Wanandoa wanaodaiwa kuwa ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameuawa kikatili katika kijiji cha Chafuma. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa na Jeshi la Polisi Agosti 23, 2025, tukio la mauaji lilitokea kata ya Kapele iliyo tarafa ya Ndalambo juzi Agosti 22 saa 8 mchana. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Augustino Senga, imesema wanandoa hao waliuawa kikatili kwa kupigwa na kuchomwa moto na wananchi waliojichukulia sheria mkononi, wakiwatuhumu kuhusika na mauaji ya Imbanji Simwaka mwenye umri wa miaka 80 aliyekuwa mama mwenye nyumba waliokuwa wakiishi. Amewataja waliouawa kuwa ni Babuloha mwenye umri kati ya miaka 26 na 28 pamoja na Jenifa Babuloha anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 23 na 25 ambao inaelezwa waliingia nchini kinyemela bila kufuata utaratibu wa kisheria. Kamanda Senga amesema Simwaka aliuawa usiku wa Agosti 19, 2025 kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwili wake ulifukiwa bafuni nyumbani kwake. Tangu Agosti 20 hakuonekana, hali iliyozua taharuki miongoni mwa wanandugu na wanakijiji. Kwa mujibu wa Kamanda Senga, wanakijiji walisambaza taarifa kuwa wanandoa waliopanga nyumba kwa Simwaka walikuwa wakiuza baadhi ya mazao, jambo lililoibua mashaka na hasira kwa wanajamii. Jeshi la polisi limelaani matukio hayo mawili ya kikatili pamoja na wananchi kujichukulia sheria mkononi, likieleza matendo hayo si tu kinyume cha sheria bali pia yanahatarisha amani na usalama wa jamii. Kamanda Senga ametoa wito kwa wananchi mkoani Songwe kutojichukulia sheria mkononi hata pale wanapokuwa na hasira au mashaka dhidi ya kikundi fulani, badala yake watoe taarifa kwa jeshi la polisi wanapohisi au kushuhudia tukio la kihalifu. Pia jeshi hilo limeonya tabia ya wananchi kuwapokea wageni wasiowafahamu, likielekeza kwamba watoe taarifa kwa viongozi wa kijiji ili hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Kamanda Senga amewataka kuheshimu taratibu za kisheria na kuelewa kuwa haki haipatikani kwa mabavu. Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Jackson John.